Novemba 16 ya mwaka huu inaongezeka katika siku zitakazobaki kwenye kumbukumbu za wafanyabiashara wa Kariakoo baada ya kuwapoteza ndugu zao kwenye ajali ya kuporomoka kwa ghorofa. Mpaka Jumatatu hii waliojeruhiwa ni 86, huku wengi waliokufa wakiwa ni vijana waliokuwa na ndoto mbalimbali za kibiashara ili kujikwamua kiuchumi. Vifo hivyo ndivyo vinavyowakutanisha hapa mamia ya waombolezaji katika viwanja vya Mnazi Mmoja wakija kuwaaga wapendwa wao. Wakati wa kuiaga miili hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akatoa neno juu ya utayari wake wa kuwajibika kuhusiana na uokoaji ulivyoendeshwa.
Tunawaaga wenzetu hawa, inawezekana kwa namna moja ama nyingine wote hapa tumeumia sana, na inawezekana pengine wengine wakahisi kama nilivyosema awali kwamba hawa tulichelewa ndio maana wamefariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimekuwepo eneo la tukio kwa muda wa siku mbili zote bila kugusa kitanda pamoja na wenzangu. Marehemu wetu waliolala hapa, madaktari ni mashahidi, kwa asilimia kubwa walifariki baada ya lile tukio inavyoonekana, kwa sababu wengi wao walipata majeraha inaonekana ya kudondokewa na kuta, kudondokewa na matofali. Sisi ni wanadamu, tunaweza kuwa tumewakwaza watu kwa namna yoyote ile. Naomba tena nirudie, tutakuwa tayari kuwajibika pale itakapoonekana tulizembea kwa namna moja ama nyingine mpaka vifo hivi vikatokea.
Ukweli wa mambo unatarajiwa kuwekwa wazi kwa taarifa rasmi ya tume iliyoundwa na serikali, ambapo Waziri Mkuu Majaliwa anabainisha wajibu walionao.
Tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka.
Mbali na hilo, akawaonya wanaotumia vibaya ajali ya Kariakoo kwa kuwachangisha fedha wananchi kinyume na utaratibu rasmi wa serikali.
Ambapo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako.
Ndugu jamaa na marafiki kutoka nje na ndani ya Dar es Salaam wamekusanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kabla ya miili hii kusafirishwa kwenda katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya maziko.
Tumeumia sana wana Kariakoo kuwapoteza ndugu zetu wengi, na tumewapoteza vijana wetu wengi, na vijana walikuwa bado wadogo.
Godi alikuwa mtoto ambaye si mgomvi na watu, mtu ambaye anacheka na watu, hata kazini kwao huko bosi wake alituelekeza, alikuwa ni mtu ambaye anachapa kazi masaa yote.
Miili ya waliofariki dunia baada ya kuporomoka kwa ghorofa la Kariakoo inatarajiwa kuzikwa katika maeneo mbalimbali nchini ambapo serikali imegharamia mazishi yao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.